Haimshawishi Mungu kukuponya, ama mateso unayopitia haimshawishi Mungu kukuponya, bali Mungu anaangalia hata katika kizazi chako ni nani ana agano naye. Haleluya. Mungu akiangalia kwamba hauna agano, anaanza kutafuta baba yako, je, ana agano? Baba yako ana agano, babu yako ana agano. Anatafuta mtu hata moja ambaye atakayekuwa na agano na Mungu ili akuponye wewe ambao hauna agano. Mungu anasikia maombi ya kila mtu, lakini sio kila mtu anajibiwa. Maanake ni kwamba kinachomfanya Mungu ajibu, anaangalia aliyefunga agano naye. Maana agano ni chombo cha Mungu kupitia. Agano ni usafiri ambao utamfanya Mungu aje kwa kwenye maisha. Kilio hakikuweza kumshusha Mungu, lakini agano limshusha Mungu kuweza kuponya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuna baadhi ya vitu akitaka kutenda, akiangalia kwenye kizazi chako hakuna mtu mwenye agano naye, anaangalia kama una baba wa kiroho. Hakuna. Kuna utumishi mwingine Mungu akiangalia kwenu, je, kuna mtumishi? Hakuna. Lazima uungane na baba wa kiroho mwenye agano na Mungu ili aachilie mafuta ya utumishi juu yako. Kabla sijamaliza ibada, kama kwenu kuna maagano ya laana ambayo inayotembea vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, leo mimi nakuja na agano la baraka, nakuja na agano la kufunguliwa, na hilo agano ambalo linalokutesa litavunjwa, na ile agano la Bwana litapata nafasi kwenye maisha yako. Agano la baraka litapata nafasi kwenye maisha yako. Hata kama kwenye kizazi chenu hawanunuagi magari, utanunua kwa sababu madhabahu ya damu ya mwana kondoo ni madhabahu ya baraka, ni madhabahu ya baraka. Haleluya! Ndio maana Mungu anaangalia wapi palipo na agano ili atende, wapi palipo na agano afanye.